Kalevya kiasi kikoa ninatema, kipato changu kidogo dogo kinaishia kwake kama penzi moto.
Ah, ah,
Kukosa penzi lako naona kani ndoto, singependa kushare na mtu penzi lako, unieleze nimekukosea
ah, ah.
Kosea gani?
nini? Yeah.
Oya!
Ni kitu gani hasa
Knock, knock, knock. Yeah,
Sasa wewe
kilichofanya mpaka
chafanya mpaka mimi ukaniacha.
umesema hiyo.
ukaniacha?
Sasa mnajifanya hapo kwenye wimbo mnahuzunika.
Pamela, Pamela,
Wakati mimi napenda ile nikupe nikupe nini mpenzi, nikupe
Yeah. Majani ya bustani, majani ya bustani,
oyo. Aha.
nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini uridhike, nikupe, nikupe nini yani,
Nikupe nini mpenzi,
anataka nimpe gari.
nikupe, nikupe
nikupe
Yeah.
baby, ama nikupe moyo wangu usumbue, ama nikupe nafsi yangu uichukue, ama nikupe vidani vya dhahabu baby.
ama nikupe, si ndio? Mhm. Vya dhahabu baby.
Domokaya, Domokaya ndani ya The Bantu katika usiku wa miaka 30 ya Bongo Flava tuko naye hapa.
Knock knock baba. Yes, yes, yes,
Ni moja kati ya wanamuziki ambao yeye pamoja na rafiki yake rest in peace Mandojo walikuwa ni vinara kati ya wanamuziki ambao walikuwa wanasifika kubwa katika kusimama katika zile verse.
Mandojo, yes.
yes.
Ndio.
Mimi siku nilisemaga kama nakutana na Domokaya nitamuuliza aliwezaje kuimba verse moja katika ule wimbo wa Dingi, wimbo mzima, moja
Mm, mm. Ah, ah.
Yes, verse moja ndefu kabisa.
kati ya vitu vigumu.
Yes. So, naweza kusema ni mazoezi na unajua wanasema practice makes it perfect, eh?
Mm. Okay.
So nilifanya mazoezi ya kutosha kabla sijaenda kurekodi ule wimbo, na ule wimbo nilirekodi one take tu, sikuhitaji kufanya zaidi ya mara tatu wala mara nne, kwa sababu nilikuwa ni wimbo kama unavyoona, sisi tumekuwa tukifanya mazoezi kutumia ala ya muziki ama gitaa.
Mm. Oh, guitar.
Kwa hiyo live ni sehemu ya maisha yetu, na kufanya zile nyimbo tunaziimba kila siku kila siku zinatufanya tunakuwa tunaziona nyepesi, lakini ukiweza kurekodi mtu akisikia sana anaona tofauti ukubwa wa ule wimbo wanatuonyesha sisi washabiki.
Okay.
Sisi tunapoimba tunaona tuko like anybody, any singer ambavyo angefanya, lakini tunaamini kwenye yale mazoezi sasa ndio yanaleta the outcome ambayo inaonekana.
Okay. Mm, mm.
Okay.
Yes
Kwa sasa hivi umebaki mwenyewe na moja kati ya kitu ambacho moja kati ya tuseme sisi tunatumiaga kapwe, lakini sasa nyie ni nani mlikuwa brothers, mmedumu sana.
brothers, yes.
Ni tofauti, unakuta mtu ameanzisha bendi ama ameanzisha timu ya mziki, kuna mtu anapiga gitaa anaimba, kuna mwingine ana rap, kuna mwingine anafanyaje, lakini unakuta baadaye wanaachana. Miaka 30, huyu ni mtoto ni mtu mzima sasa hivi anajitafuta. Unawaambia nini vijana ambao ni wanamziki ambao wanapenda kukaa katika makundi afu baadaye wanaachana?
Unajua lazima tukumbuke kama tuko kwenye makundi, lazima tukumbuke kila mtu ana nafasi yake, na hiyo nafasi ya kila mtu ndio inasababisha mafanikio ya nyinyi wote kwa pamoja.
Mm, ndio. Mhm.
Kwa hiyo kila mtu lazima ajifunze kuheshimu uwezo wa mwenzake, nafasi ya mwenzake kwenye kundi.
Ndio.
Kila mtu apate equal rights, kwa maana ya hata kama inatoka mgawanyo wa pesa, basi kila mtu apate, hata kama ni kidogo vipi, kila mtu apate hicho kidogo kwa 50-50.
Mm, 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 mm,
Hiyo inapunguza maneno, inapunguza ni kwamba labda mimi nimeandika sana, nimeandika zaidi huu wimbo, basi nastahili kulipwa zaidi.
mm.
Hapana.
Okay.
So when it's equal kwa watu wote, hautosikia manunguniko wala kuvunjika.
Mm.
So ni upendo, kuheshimiana na kuheshimu nafasi ya kila mmoja kwenye kundi. Nadhani hiyo inaweza ikafanya watu wakadumu muda mrefu.
Domokaya, nini unajivunia katika muziki wako wa Bongo Flava na leo tunasherehekea miaka 30 ya Bongo Flava?
Kwanza najivunia kipaji changu ambacho amenijalia Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila hichi kipaji pengine nisingekuwa hapa mkanioji nyinyi leo.
Aha.
Lakini pia naamini nimefanya pengine ni nusu ya yale ambayo amenijalia ili niyalete duniani. So naamini kwa sababu bado nina uhai nitafanya makubwa zaidi. Najivunia kuwa artist mkubwa East Africa na duniani kwa ujumla, kwa sababu hakuna Domokaya mwingine zaidi ya Domokaya huyu unayemwona hapa.
Yeah.
Na nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia na kipawa cha kuweza kupiga magitaa,
Yes.
Yeah.
kuimba, kurap hata katika level kubwa kabisa.
Mm.
So najivunia kipaji changu kusema la ukweli, na ndio
Ya, ni kweli.
Ah.
kinaniweka mjini.
Ah, okay. Mpaka leo.
Yes.
Okay.
Hivi kwa
Zaidi ya miaka 20 na sasa na bado napambana.
nini Domokaya? Kwa nini ulijiita Domokaya?
Yes. Kwa sababu kama unaona alivyosema brother, unaona verse kama ya Dingi ni verse ambayo ina mtu una rap one verse zaidi ya dakika 4 na sasa mimi naamini na Domokaya ni neno la Kiswahili ambayo nilikutana nalo darasani nikiwa nasoma sekondari, na inasema ni mtu ambaye anaongea sana.
Yeah. Okay. Oh.
Mimi kwa maisha yangu ya kawaida mtaani sio mtu wa kuongea, mimi buyu kali. Lakini naamini naongea zaidi ninapokuwa naandika lyrics zangu au kwenye lyrics zangu. Na ndio maana nina uwezo wa kuandika verse ndefu hivyo na nikafanya hivyo.
Okay. Ah, okay.
Kwa hiyo ilitokea Domokaya, mimi nilitafsiri kwangu kwamba naongea sana when it comes to writing and splitting the words.
And okay.
Kwa hiyo inani suit me zaidi.
Leo tutegemee kuona performance ya kwako peke yako au pia tukuone ukitokeza tokeza katika zile verse ulizozifanya kwa wasanii mbalimbali ambao pia wako leo hapa.
Yes, yote yanawezekana. Surprise zitakuwa nyingi naamini. Kwa hiyo nadhani mimi pia ni mmoja wa surprise hapo jukwani, kwa maana ya naweza nikapanda kwenye pengine afande atakuwa anaimba nyimbo ya Marehemu Jebi, ukashangaa na mimi nimetokea hapo napiga chorus ya Jebi.
Umetokea.
So kwa sababu sisi ni watu tunashirikiana, kama umeona ni umoja wetu ambao tuko watu tunasaidiana kwa hali na mali, kwa kila namna, na wote tupo kwenye tasnia moja, kwenye kujenga nyumba moja. Kwa hiyo tunasaidiana siku zote, na pale ndio unaona mimi nimepanda, ujue nimehitajika kupanda na nitapanda tu.
Jenga nyumba. Ah. Bana, tunashukuru sana.
Baba.
Au kuna lolote la kuambia washabiki ambao sasa hivi wanakuwa wanajiandaa ili waweze kuja hapa Mlimani City?
Mbezi kwa mbele kwa nyuma Kibaha na knack Domokaya fellow from the click wa Mandavaku. Leo watakula hip hop banjo moja verse tatu, wanapiga kodi mbili na nachia moja.
Okay.
Jidala.
Oya,
Hatari sana.
Baba.
umetisha
Merci mingi papa.
Asante sana.
sana.
Thank you.
Shukran sana mwanangu.
Dingi ndo
Respect. Asante.
Haya.
family Kuta ya General Defao.
Mama. Thank you.
Bana, tuko na wageni wengi sana, wengi sana, wengi sana siku ya leo, na hapa
I say.
Yes.
tuko na le president